Tunafanya tu.
Okay, umeachia kazi kwenye kipindi ambacho watu wengi wanadai kwamba hip hop ni kama vile ime slow down, yani ipo chini, sio kwa kiwango kile cha miaka miwili mitatu ya nyuma.
Yeah man.
Ukweli uko vipi kuhusiana na game ya hip hop? Ni kweli imepoa kwa upande wako, na unaweza ukaizungumziaje kwa hivi sasa ukilinganisha na miaka miwili mitatu nyuma?
Mimi nafikiri ni ubunifu tu unahitajika. Muziki wowote chochote unaweza kufanya kikarudi. Kwa mfano kama mimi, si unaona? Mimi nimefanya zangu dude langu, limeondoka, limerudi, limesababisha watu wengine pia wa hip hop wanaongelewa, wanapigwa interviews na walikuwa hawana sababu yoyote ya kufanyiwa interviews na kuongelewa, na wameanza kurudi wengine, naona wana plans za kuachia nyimbo.
Yeah man.
Si unaona? Kwa hiyo inatengeneza ajira, ni namna ya wewe kukaa tu kwenye engo yako na kuamua kutengeneza kitu chako kiwe ni mchongo.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe, sio kwamba ni kweli imefeli. Watu ndo wanafeli, hip hop haiwezi kufeli. Tuliikuta tukaiacha.
Wanasema kwamba ni kama vile ukitaka kufanya diss track ukamtaja Motra The Future, manake umeharibu, manake anakuja kukushambulia, anakuja kukuattack. Yani wewe ukidisiwa, unapokuja kutoa majibu ni baba yako.
Yeah, of course, kwa sababu lazima uwezo ni mkubwa, kwa hiyo ndo kama ninavyosemaga, lazima mtu anapokushambulia kidogo lazima mshambulie kwa ukubwa ili apoteze nguvu ya kukurudia tena, kwa sababu mtu yoyote akikuumiza afu kamuumiza kidogo, akirudi anakuua.
Anakuua.
Yes, kwa hiyo atakuwa ni mtu akionyesha dalili ya kukushambulia, unatakiwa umuondoe kwenye hii ramani. Siongelei kumuua mtu, kupiga risasi, kupigana mavita, unaongelea kwenye engo ya une.
Yeah, nakuelewa.
Unajua ni mchezo kama ilivyo Simba na Yanga. Leo ameshinda Simba, kesho atashinda Yanga, kesho kutwa atashinda sijui TP Mazembe, atashinda sijui nani nani.
Yeah.
Ni mchezo kama michezo mingine.
Okay.
Yeah.